Device. Kwa hiyo eneo la hatari sana, eneo la katikati kwenye sehemu ya kuona ubora wa wachezaji, quality na exposure waliokuwa nayo dhidi ya timu yetu ambayo Kim Poulsen anakiri quality difference ndio kitu ambacho kitaenda kutuuliza maswali mengi, na pale unapoona kuna quality difference, unacheza na timu ambayo imekuzidi uwezo, imekuzidi ubora, kitu kikubwa ambacho kinakuwa kinakuuliza maswali ni swala la muda na swala la space, kwamba lazima utakuwa na muda mchache kwa sababu mpira unaenda kasi na quality ni kubwa.
Oh yeah.
Taifa Stars watakuwa na muda mchache wa kufanya reaction na actions wakiwa na mpira na wasipokuwa na mpira, lakini space maana yake utakuwa na nafasi chache ya wewe kuweza kufanya maamuzi, maana ile muda wa wewe kufanya maamuzi na kuexecute maamuzi yao utakuwa mchache, kwa sababu high pressing ambayo utakuwa nayo, coverage ambayo utakuwa maeneo yamekaa, marking ambayo utakutana nayo ni kiwango cha juu tofauti na wewe ambao umezoea kucheza na Ruvu Shooting, tuna assume.
Sure.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni shida kama hiyo. Kwa hiyo nadhani ni maswali ambayo timu inaenda kuulizwa, lakini kuna sababu tano tu why goals are scored.
Shida kama ile.
Yani zipo sababu tano kwa nini magoli yanafungwa. Set pieces ni sehemu hiyo. Kwa hiyo ushawahi kuona timu ambayo inakuwa na very good attack, lakini mechi mwisho wa siku kona moja ndani mechi imeisha. Kwa hiyo nadhani ni muda ambao Taifa Stars wataenda kucheza kimkakati kwa ajili ya kumaliza hii game. Lakini pia kuna very thin line between pressurizing the game na being pressured by the game. Yani kuna kamstari kadogo wewe kuipressure game ama ile game iko overload wewe na uweze kuwa pressured. Kwa hiyo daraja la nidhamu ambayo Taifa Stars inatakiwa kuwa nalo inabidi liendane na saikolojia yao, utayari wao wa kusuffer, kwa sababu unaweza kutengeneza nidhamu alafu kajikuta umepaki basi alafu ndio umetengeneza mazingira ukapigwa ukachanganyikiwa wakati hujui ufanye nini, watu wanakupiga tatu na kupiga nne.
Afu ukapigwa moja ukachanganyikiwa. Yaliwakuta Man City haya.
Kama Uganda amekubali nyumbani.
Yes, na kuna muda Uganda
Uganda tunawafahamu Uganda.
Of course, yeah.
yes, wako vizuri
Kuna kipindi game Algeria walichukua hadi kwa 82%.
82 kwa 18.
Anasema hii game sio yani sio game nyepesi, sio game
Wewe.
Kwa hiyo watu tusiende na matokeo yetu na matarajio makubwa zaidi.
ndogo. Twende tukatoe support. Yaani tuliamini benchi la ufundi,
Twende tukaangalie mechi. Tuliamini na mbinu zake.
Yes.
Na
lakini wazungu wanasema anything can happen.